Na madaktari. Sasa hivi sekta ya afya iko devolve kweli? Iko chini ya county. And how is it working so far?
Pathetic.
Pathetic.
Yeah.
Is it county zote ama county
Kaunti zote, Anita, asikudanganye mtu. Hakuna kaunti hata moja
ambayo afya inafanya vizuri?
Watakwambia kwamba madaktari wako sawa, manesi wako sawa, madaktari wa nyanjani huko wako sawa. Urongo.
Unajua
Sekta ambayo inafanya kazi peke yake ni moja tu Ya mochari.
ni gani? Lakini si bado iko pale pale.
Hiyo hata wapigiwa mwili wenu kesho watoka hapa. Huyu wapigiwa simu.
On time.
Na wapigiwa simu. Jamani, mwili wenu kesho watoka huko.
So mazungumzo yetu ya leo ni kuhusu hali halisi ilivyo katika sekta ya afya. Tutataka kujua, je, jamani, SHA inafanya? Maanake kila kitu kila siku tumezungumza, tunazungumza na wasikilizaji. Kila siku tunauliza swali, je, ukienda hospitalini unapata? Tunataka leo tuzungumze na chama ambacho kinasimamia madaktari humu nchini. Watuambie, je, hawa madaktari huku kwenye mahospitali ni kwamba hawataki kufanya kazi ama kweli kuna tatizo kwenye sekta ya afya?
Na pili, je, kuna maandamano tutarajie karibuni?
Maanake kuna kaunti kama vile Kiambu kumekuwa na maandamano kwa muda mrefu, kumekuwa na strike kwa muda mrefu sana.
Walielewana
Unaona? So ni tatizo ambalo limesumbua Wakenya wengi na tumelaumu serikali, lakini leo tumemtafuta Dr. Davji Attelah ambaye ni SG wa KMPDU. Tuzungumze naye ili tujue tatizo ni wao ama tatizo kweli kwenye sekta ya afya kuna tatizo. Hebu naomba tumtafute kwenye simu ili tuweze kuzungumza mengi zaidi.
Madaktari hata na wao pia wanapenda kuweza kufunga serikali mkono zaidi.
Atatuambia tu hapa sasa hivi.
Kumbuka kuna matamshi ambayo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, rais wa muhula uliopita, aliweza kuyatoa makali sana.
Wavinya Ndeti ama Hata jana Wavinya Ndeti pia naye mheshimiwa pia naye alizungumza akasema, jamani, mnasukuma sana madaktari kwenda kwenye migomo. Mwanzo haswa hivi vyama vya
kutetea maslahi yao.
Yes.
Wavinya Ndeti adil na shida yenye kwa Machakos, aache kulalamika.
So,
kama madaktari wako huwalipi, walipe. Unakuja kutuambia timu nasukuma sana ya nini? Alichaguliwa kama gavana.
Hello, Asubuhi.
Hello.
Vipi?
Poa sana Santuri.
Unaendelea namna gani?
Niko salama sana.
Asante sana kwa kupokea simu yetu. Mimi naitwa Anita Santuri, niko na mwenzangu Joseph Marwa na Nyanya Rukia, na hii ni Coco Asubuhi.
Ndio.
Mwanzo najua you are a very busy man.
Kwa kweli.
But thank you. Asante sana. Na msikilizaji kwenye simu tuko naye Dr. Davji Attelah ambaye ni Secretary General wa KMPDU, ambayo ni union ambayo inasimamia sana madaktari, pharmacist na dentist humu nchini na practitioners.
Hii ndio union yenye inaitishanga mgomo hii, si ndio?
Ndio inaitishanga mgomo.
KMPDU, si ndio wao?
Atatuambia sasa hivi.
Aha, asante sana.
Daktari.
Ndio Anita.
Mwanzo swali ambalo ni letu kuu la leo asubuhi. Hali halisi ikoje kwenye sekta ya afya humu nchini? Wewe kama daktari mwanzo, kabla ukuwe mtetezi wa haki za madaktari wengine.
Kwanza kuna unajua, healthcare kwa kweli ilikuwa devolved. Kwa hivyo kuna ile upande wa healthcare ambao uko kwa national na kuna ile upande wako mwingine ambao uko katika kwa county. Ukiangalia ile mambo ya SHA, Social Health Authority, inashughulikiwa na national government.
Yes.
Na ukiangalia madaktari na nurses na wahudumu wa afya wote wako katika counties.
Yes.
Sasa kwa baada ya ugatuzi kwa hizi miaka 12 ambazo zimepita, kwa ukweli county tofauti tofauti kwa hivyo utapata kuwa madaktari ambao katika kazini mara nyingi hawana muda wa kwenda ile leave. Na pia wahudumu wa afya pia wako hivyo hivyo. Na pia kuna ile upande mwingine pia wa mshahara, mara nyingi mshahara huchelewa kama huu mwezi wa Juni na mwezi wa Julai hadi tuko hiyo Agosti, utapata kuwa takriban kaunti 40 hawajalipa madaktari na wafanyikazi wa afya, wahudumu wa afya mshahara zao. Kwa hivyo hizo ndio changamoto ambao iko katika sekta ya healthcare.
Okay.
Pia upande mwingine wa national kuna ile Social Health Authority, SHA. Hapo kabla mwaka wa 2023 kulikuwa na changamoto mingi sana, hata watu wengi hawakuweza kupata hizo services.
Zaidi daktari, unamaanisha kwamba wagonjwa wengi ambao wanakwenda hospitalini for outpatient ambao hawalazwi huwa mara nyingi wanarudishwa nyumbani kwa sababu the services are not covered, ama tatizo liko wapi?
Ndio. Ndio. Outpatient katika level 5 6 haijakuwa covered, inakuwa lazima kuwe referral. Kwa hivyo unaelezwa kuwa uende katika ile primary health care facility. Ni kama zile level 2 3.
Okay.
Na wakati mwingine ukienda kwa hizo level 2 3 hautapata daktari ama hautapata wahudumu wa afya jinsi unavyohitaji. Kwa hivyo inabidi ukuwe nyumbani hadi ukuwe mgonjwa mahututi ndio uende upelekwe katika ile referral. Kwa hivyo hiyo mambo ya outpatient inasumbua wagonjwa wengi, na tumeambia mambo ya watu wa SHA lazima waangalie mambo ya outpatient pia, wasitegemee tu inpatient, kwa sababu ukitegemea inpatient inamaanisha watu wengi sana watabaki nyumbani, na wakati ambao watakuwa wakienda hospitalini watakuwa katika ile hali ambao ni critical sana.
Are doctors being overworked?
Kwa kweli Anita, ukiangalia ratio ya madaktari to patient, WHO ina recommend kuwa there should be a ratio of 1 to 10, 1 to 1000, lakini hapa nchini tuko na ratio of 1 to 17,000. Kwa hivyo ndio, kwa hivyo utachukua Kenya miaka 50 years, miaka 50, ikiwa wanaandikisha madaktari 2,000 kila mwaka ama 1,000 kila mwaka kufika hiyo ratio of 1 to 1000.
17,000.
Kwa hivyo madaktari ni wachache mno na kuna shortage katika hospitali, lakini pia kuna madaktari ambao wamehitimu na hawajaandikishwa kazini. Utapata kuwa kaunti wanasema hawana fedha za kutosha jinsi ili waandikishe madaktari na huduma wa afya. Kwa
Bwana
hivyo shortage ipo, ndio.
Bwana SG, na maswali matatu. Wacha nianze hivi. Are we getting our priorities right by having good and better infrastructure but bad service delivery instead of ikuwe the other way round?
We are not getting our priorities right, and kwa kweli most of the county governors are claiming that they have a budget deficit. Wanasema budget yao ni ile 10% tu ya national budget, na hiyo ndio inafaa watumie kwa agriculture, watumie kwa afya, watumie kwa vitu zingine zote. Kwa hivyo wanasema wanaweza fanya development, wanaweza weka ile jengo, lakini hawawezi andikisha madaktari.
Okay.
Wanasema hawawezi andikisha nurses, hawawezi lipa deni yao ya KEMSA. Kwa kweli ukiangalia karibu kaunti nzima, nchi nzima, wako na deni ya KEMSA karibu 200 billion. Kwa hivyo inamaanisha kwamba every quarter kutakuwa na shortage of drugs katika hizo hospitali. Kwa hivyo wewe daktari unaenda hospitali pale unapata magonjwa, lakini ukimtuma laboratory hawana kuna reagent ya kumsaidia. Ukimtuma katika pharmacy hakuna dawa, anaambiwa aende nje azinunue. Kwa hivyo madaktari wanakuwa wanakosa ile support ambao wanafaa kuwa nayo kusaidia wagonjwa. Na hii tu ni mambo ya kitu ambayo inaleta hii ni mambo ya bajeti.
Mwaka wa
Ikiwa kaunti za ugatuzi watawacha mambo ya PR na kuhakikisha kuwa vitu zinafanyika, itabidi tu vitu zifanyike vizuri. Ndio.
Tunaingia msimu wa tatu tangia kuweza kugatua afya ama sekta ya afya since 2010 nafikiria. Sawa? Kama SG, unahisi kwamba tulikosea kugatua afya ama tuligatua afya na mapema kabla kujipanga, na nini inahitajika sasa hivi going forward?
Unajua ugatuzi maana yake ilikuwa ni kuhakikisha kuwa ile mambo ya services zimekujia wananchi karibu, and bringing the services to the people. Na that was the plan, that was the intention of the devolution. Lakini unaangalia kuwa baada ya hiyo kufanyika, counties mingi wale wameegemea ile pale ya jengo, ili kwa sababu wananchi wataona kuna hospitali, lakini watu wanakuwa na zile matibabu. Kwa hivyo hiyo ku devolve healthcare, there are two aspects ambayo ingekuwa devolved ama ingefanyika polepole, ni ile pande ya human resource. Kwa maana county wanasema Bajeti yao kubwa inaenda kwa human resource. Kwa hivyo wana uwezo wa kuandikisha madaktari au mahudumu wa afya na pia kununua madawa ili vitu zifanyike jinsi inavyotakikana. Kwa hivyo kitu cha kwanza ingekuwa kuwa na mpangilio ama tungeweka ile Council of Governors ikuwe Health Service Commission, ambapo madaktari ama wahudumu wa afya bajeti yao inakuwa kama ile ya walimu ama wa polisi ama wa military, ambapo kila mwaka kuna ile mpangilio wa kuandikisha teachers and military and police, lakini kila mwaka kuna mpangilio wa kuandikisha wahudumu wa afya. Hata kwa manifesto ya serikali ya Kenya Kwanza walisema wataandikisha 20,000 health workforce, lakini unaona miaka 3 zimepita hakuna wenye maandikisha hata moja. Kwa hivyo inamaanisha kuwa ugatuzi ingegawa ile primary healthcare level 1 to level 3 ingekuwa katika county, lakini hizi level 4, 5, 6 ingekuwa katika national government, au sivyo wangeweka ile management of human resource ikuwe sio ya ugatuzi.
Okay.
Na unaona ukiangalia hata mambo ya statutory deductions ambapo ni zile bima ya SHA, ile mambo ya loans ambao wanakata, ile mambo ya pension, counties hawajakuwa wakiremit, wanakuwa wakikata lakini hawapeleki katika zile benki ambazo wanafaa ziweke. Imebudu serikali kuu ikate hizo directly from treasury ndio ilipe kwanza hii mwezi, kutoka hii mwezi. Kwa hivyo mambo ya statutory deduction imetoka katika ile hali ya ugatuzi sasa.
Okay. My final question, Bwana SG, ukiangalia mataifa ya nje, leading doctors wanatoka Kenya, lakini wako kule nje.
Yes.
Ukienda Marekani, ukiingia Canada, Australia, Europe in short, leading doctors wale wazuri wako kule nje.
Hata hapa Tanzania tu.
Wanakimbilia kule, mnakimbilia kule nje. Mmelaumiwa pia, kuna tetesi na lawama kubwa sana kutoka kwa Wakenya kwamba you focus so much on private hospitals and abandoning public hospitals, where nyinyi kama mmeajiriwa kwenye county kupata hizo hospitali kuu, muda mwingi mnafaa kuwa nao pale and not on private hospitals. Sijui kauli yako kuhusiana na hili ni ipi na tunafaa kufanya nini ili kuweza kuaddress such issues?
Unajua shida ni jinsi hospitali zilivyo katika county. Ile mambo ya ugatuzi katika unaona kuwa for example juzi kuna huyu daktari naibu wangu ambaye anafanya hapa katika ile side za Embu. Is an obstetrician and gynecologist pale Embu. Ako hospitalini, mgonjwa anakuja, anafaa akuna emergency, na unapata kuwa katika hiyo hospitali hakuna theater, hakuna chochote ambaye anaweza mfanyia mgonjwa. Shida yake tu ni kustabilize mgonjwa na kumrefer. Na pia wakati huo wanaambiwa ambulance haifanyi kazi. Unaona kuwa atakuwa ana mateso kuwa anaona huyu mgonjwa angemsaidia lakini hawezi kumsaidia. Hakuna ambulance ya kumrefer, hakuna theater kumsaidia, hakuna madawa ya kumsaidia mgonjwa. Hii ilikuwa juzi tu hapa Embu. Pia kuna zile wakati ambao daktari yako katika hospitali yenyewe, huyu ni daktari wa upasuaji, hakuna theater. Kwa hivyo unapata kuwa umetimu na hakuna support system ya kuhakikisha kuwa zile skills ambazo uko nayo inasaidia mgonjwa katika hiyo hospitali. Hiyo ni kitu moja ambao hufanyika katika karibu kaunti zote. Ndio maana kuwa unaona daktari pia anakuwa kwa sababu ya skills zake atakuwa anafanya ile part time private services, anaweza kuchukua hospitali ya nje ili asaidie wagonjwa. Lakini ikiwa kama kuna hospitali yenyewe inafanya iko na zile services ambayo inahitajika na zile equipment, tuseme kama Kenyatta, utapata madaktari ambao wameandikwa Kenyatta wanafanya kazi full time. Hakuna wakati utapata kuwa wanayo hospitali za nje. Unapata daktari ambaye ameandikwa katika ile MTRH wako kazini, na hao wengine ambao wameandikishwa katika county hawana support system. Wewe ni daktari wa upasuaji, wewe ni specialist, uko katika hospitali lakini hauna support system yoyote. Uko na wagonjwa na wagonjwa, lakini unaona tu wakifa bila ile njia or way to help them out.
Kwa hivyo mna sympathize na wagonjwa.
Hizo zinafanyika, ndio. Una sympathize na mgonjwa, lakini sympathy yenyewe haimsaidii. Unapoteza mgonjwa ambaye wewe mwenyewe unajua ungekuwa na dawa, ungekuwa zile mambo, zile equipment ambayo unahitaji, ungemsaidia. Na ukiripoti hiyo katika county, ndio.
Lakini Bwana SG, Bwana SG, pole, Bwana SG.
Ndio. Ndio.
Hizi madawa ama haya madawa ambayo yanapatikana kwa private hospitals na yanakosekana kwa public hospitals yanatoka wapi?
Ndio.
Why is it kwamba private hospitals wako na madawa na public hospitals haina madawa, wakati supplier anafaa kukuwa ni serikali hapa juu? Who's supposed to be given the first priority? Is it public hospitals ama private hospitals?
Wajua, private hospitals huwa ni zile za kutengeneza pesa, ni business ama commercial enterprise. Kwa hivyo most of the private hospitals or private institutions, they invest, it is in out. Wanalipisha kila level, wanalipisha consultation, wanalipisha mambo za nursing, wanalipisha zile mambo za upasuaji, wanalipisha madawa kwa profit ya almost 33%. Kwa hivyo hiyo hali ya profit ni so they have to, wanakuwa na hizo madawa na hizo vitu zote for profit, ni wao katika hali ya biashara.
Okay.
Lakini public sector haja yake kubwa ni kuoffer services, hakuna mambo ya profit. Kila kitu inakuwa subsidized for access to the public. Kwa hivyo inafaa wale wananunua, wajua ndugu yangu, health haiwezi kuwa free.
Wanatoa wapi madawa?
Health lazima mtu alipe. Kwa hivyo katika hali ya private, mgonjwa anaenda huko analipa out of pocket, anatoa pesa mfukoni ama kwa ile insurance yake analipa. Lakini mambo ya public health care lazima serikali iweke pesa ndio dawa ikue, lazima serikali iweke pesa ndio wagonjwa, ndio wahudumu wa afya wakue, lazima serikali invest pesa pale. Ndio maana pia wakuwe na ile lab services, kwa maana services zimekuwa subsidized, na mara nyingi utapata hakuna pesa imewekwa pale. Kwa hivyo kaunti wanabobea katika ile hali ya PR, wanazungia tu ile, wanataka kuonyesha kuwa vitu zinafanyika lakini hazifanyiki. Na ikiwa wataweka pesa pale, wa invest katika ile mambo ya madawa, walipe zile deni zao wako nayo kwa KEMSA, wapange kulipa madaktari na wahudumu wa afya, wapange kuwa na mahabara ambazo zinafanya kazi, na kuambia kuwa public health care itakuwa nzuri kushinda hata private. Na hivyo ilivyo katika ile nchi za nje. Ukienda UK, ukienda hizi Nordic countries, utapata kuwa serikali imeweka bajeti kubwa sana katika healthcare, na kila citizen ana access ile public healthcare bila kufikiria mambo ya pesa.
Okay. Tuko na bibi yetu hapa, nyanya yetu ako na swali.
Ndio.
Asante sana Bwana Atellah. Kwanza Mungu akubariki kwa kazi unaofanya. Mungu akubariki sana.
Asante.
Langu ni maoni. Nilikuwa nasemaje babu? Sisi kama watu wazima katika hospitali nyingi za serikali madaktari ni vijana wadogo, na umri wetu sisi umekwenda. Inasikitisha kuona wazee kama sisi tunapokuja mahospitali tukiwa na changamoto mbalimbali, bado hawa madaktari wanatupa nafasi ya kushinda mchana mzima kufuata laini. Tunakaa kuanzia asubuhi mpaka saa 10, daktari akwambie nyanya njoo kesho tena, pesa nazikopa. Mbona hamweki mkakati kwa hawa wazee kama sisi tunapokuja pia tupewe huduma kwa wakati unaofaa, tukienda manyumbani tuwe tuenda kwa wakati unaofaa. Daktari huyu huyu, kwa sababu wengi ni vijana, wanatuona sisi kama wasumbufu, tunachukuliwa kidogo tofauti. Kama kiongozi cha madaktari, mnafanyaje ili sisi wazee tupate huduma zinazostahili bila kusumbua madaktari?
Asante. I think inafaa iangaliwe hiyo hali ya administration katika hospitali tu za zote, kwa sababu jinsi ilivyo katika zile airport unaona kuwa wale wenye ambao wamekuwa ni wazee na pia wenye wakuwa hawajiwezi, watu wa disability, na pia kuna watoto, kuna kuwa na foleni tofauti na ya watu wengine.
Ndio.
I think inafaa tutoe hiyo advice kwa counties na pia kwa administrations, kwa pia wanafaa waangalie hiyo tofauti ya wazee, wakienda pale hospitalini wasipange ile foleni kwa sababu inachukua muda.
Yaani kweli.
Na pia mara nyingi kwa madaktari huwa wachache katika hizo hospitali, ndio maana mtu ukiwa katika ile foleni inachukua muda mrefu, siku nzima kabla umuone daktari.
Asante.
Ndio maana tukienda mgomo mara nyingi tunasema kuwa tunataka madaktari waandikishwe kazini ili hizo malaini zikuwe zimepungua. Unajua, ukienda katika zile hospitali za kibinafsi utapata kuwa hakuna zile foleni refu, ndio maana watu wengi huenda huko, na pia ni kwa sababu wameandikisha madaktari wengi. Kwa hivyo inafaa pia hizi hospitali za umma tuwe na madaktari wengi, na pia tuweke ile fulani fulani tofauti tu, ile line ya kuhakikisha kuwa tu hii ni ile watu walikuwa disability, hii ni line ya watu ambao wako na watoto wadogo, pia hii ni line ile ya wazee ambao wanafaa wasikae sana kama na wale vijana wengine. Ndio,
Asante, Mungu akubariki sana babu. Shinda salama salimini kwa kazi yako, akuepushe na kila jambo tofauti, akupatie nguvu na bidii. Mungu akujalie sana.
asante.
Daktari, Kabla tukuachilie, kuna rafiki yangu hapa amesema jamani muulize Davji huku kugoma na service before money. Mbona mnaweka pesa mbele sana kushinda kusave maisha wakati migomo inakuja mnapoandaa migomo?
Unajua watu Waswahili wanasema wawili wanapopigana Nyasi huwa zina nyasi huumia.
Nyasi huumia. Yes.
Lakini unajua kwa kweli hapa nyasi ni madaktari. Kwa sababu unajua daktari akona ile skill ya kufanya kazi ya kuoffer services. Lakini usipolipwa ile mshahara wako au mshahara yako, hautakuwa na uwezo wa kulipa kodi.
Yes.
Na mwenye nyumba ambao unaishi hatajua wewe ni daktari, hata unaona wewe kuna ile lab coat ya white, kwa hivyo hiyo akuache tu ulipi kodi. Pia ukienda pale kwa transport, ile public transport, utaambiwa tu ulipe nauli kama watu wengine. Hawatasema wewe ni daktari unaenda kutibu wagonjwa, lazima tu sasa kwa sababu kuna stethoscope ama kuna ile lab coat, ulipe nauli. Itabidi tu ulipe nauli.
Yes.
Ukienda kununua mafuta, kununua chakula, pia lazima tu ufanye hivyo. Kwa hivyo ukiangalia wakati huu, tuseme kaunti ya Kiambu imekuwa na mgomo wa miezi 3 sasa. Hiyo mgomo sio ya madaktari, ni mgomo ya kaunti wenyewe ambayo haitaki kufanya zile ambao watu walikubaliana. Ukiona kuna mgomo ni serikali ama employer ndio amekataa kutekeleza makubaliano, ndio kuna hatia. Kwa hivyo inafaa wakati wa daktari wamegoma, wananchi inafaa wasaidie kugoma zaidi ili serikali iwajibike.
Okay.
Kwa sababu hakuna uwezo daktari mwenyewe anaweza fanya bila kulipa mshahara zake au bila kufanyiwa promotion au bila kupewa hali. Unajua, for example, umeenda kazini na hauna zile madawa ama support ambayo inahitajika kusaidia wagonjwa. Hauwezi kaa tu kama daktari kuwa na ugonjwa wakiteseka. Lazima useme hii haifanyiki. Ndio maana ile CBA tukizungumzia ni kuhakikisha kuwa daktari akiwa hospitalini ako na support ya kusaidia mgonjwa. Kwa hivyo hizi mgomo mara nyingi ni kusaidia wagonjwa, ni kusaidia daktari aweze kufanya kazi yake jinsi inavyotakikana. Na inafaa watu kienda mgomo, wananchi wakuwe na sisi ili serikali isiwache mgomo uende kwa muda mrefu.
Okay.
Bwana SG, tunashukuru sana kwa muda wako, lakini kabla uondoke, just one last question from my end.
Ndio.
Wewe, mimi, viongozi wetu tuna insurance. Kweli urongo? You are a doctor. Uko kwa professional body.
Ndio.
Unafurahia sana matibabu na huduma unayopata kwenye private entities apart from public hospital. Leo hii nataka kuzungumze na mamangu mzazi ambaye yuko nyumbani, haizipati hiyo access ya insurance, lakini anahitaji huduma bora. Ikiwa wewe, mimi, waheshimiwa rais, tutaendelea kutibiwa katika private institutions, mama yangu kule nyumbani ni namna gani ataweza kukupa imani wewe kama daktari kwamba akienda kwa public hospital atapata ile huduma bora ambayo inahitajika?
Ndio. So, kwa kweli kuna hoja ambayo ulileta pale parliament na Bi Sabina Chege akisema kuwa inafaa sheria ibadilishwe kuhakikisha kuwa kila state officers au public officers wanapata hudumu katika public sector. Na ukiangalia katika hizi nchi za nje ambao huwa tunaangalia kama ile Uingereza ama kama Europe, utaona kuwa ile pesa ya public inatumika katika public. Kwa maana hii pesa ambayo ukiangalia hawa all the elected leaders na CEC na chief officers wako na ile bima ya kibinafsi, private insurance, ambapo inahakikisha yeye ako na uwezo wa kwenda ile Nairobi Hospital ama Aga Khan ama nchi za nje. Kwa hivyo hawashughulikii jinsi public sector inafanya kazi. Unapata governor ambaye ako na ile budget ya healthcare, ako na kila kitu, akiwa na homa tu ataenda kwa Nairobi Hospital. Kwa hivyo hawana budi kuhakikisha kuwa hii health inafanyika jinsi inavyotakikana. Kwa hivyo kitu moja ambayo tunasema, ukiangalia mambo ya private sector ni mambo ya pesa, lazima ulipe watu wapate pesa zao, faida zao. Lakini mambo ya public healthcare ni kusaidia kila mtu. Kwa hivyo sisi kama madaktari tunasema kila siku kuwa lazima serikali iegemee kuweka pesa au fedha katika ile public sector, ndio wananchi wakuwe na hiyo uwezo wa kupata services. Na inafaa wananchi wajitokezee wanapopiga kura katika zile MCAs, katika governors, katika our MP, waeleze kuwa ulituambia kutakuwa na healthcare, mbona tunaenda hospitali na tupati madawa? Mbona tunaenda katika hospitali na tupati Hatupati madaktari? Mbona hakuna zile reagent ambayo tuende nje? Ni health services gani ambao walikuwa wanatupatia? Hivyo basi wakifanya hivyo itahakikisha kuwa wale MCAs wanapopitisha bajeti watahakikisha kuwa kuna services pale. Governors wataona kuwa yenyewe vitu zinafaa zifanyike. Kwa hivyo sisi ile rallying call yetu kila siku inahakikisha kuwa public must actually work because it's for the people.
Okay. So kiukweli ni kwamba Kenya tuna madawa through KEMSA, lakini tukishuhudia upungufu huku si ati tunashuhudia upungufu wa supply kule juu. To be clear.
Upungufu mara nyingi ni kuwa counties hawalipi, na kwa hiyo usipolipa deni yako ya KEMSA huwezi hoda dawa ziko katika hospitali.
Asante.
Kwa hiyo ile ndio.
Asante.
Daktari, asante sana kwa kuchukua simu yetu, na tukikuhitaji tutakutafuta tena.
Asante.
Thank you very much. Msikilizaji kwenye simu tulikuwa tuko naye SG wa chama cha KMPDU kwenye simu, na tumezungumza mengi. Najua mkulikuwa mko na maswali, simu zinalia, lakini kwa sababu ya muda. Jamani.
Umesikia tuko na dawa, Anita.
Nimesikia.
Tuko na dawa. So kama hatuna dawa hapa kwa county, sio ati serikali haina dawa, sio ati Kenya hakuna dawa. Tuko na dawa.
Coco FM, ladha ya Pwani.
Sio mimi ndo nimesema, acha tuachane na hiyo, maana nitaanza kuvimbisha na kutoa pumu.